Kijana wa kiume au mwanaume anahitaji apate binti ambaye anaweza akajishughulisha katika majukumu mbalimbali ya kifamilia. Sasa kama mtu huwezi kupika, huwezi hata kuoga, huwezi hata kufanya jambo, unabaki ni kushinda saruni, kufanya biashara, siji vipodozi, umejipaka rangi, amejichubua, amefanya, lakini ukimwangalia ni mweusi, lakini amejitengeneza mpaka sura imechoka, ngozi imechakaa. Sasa unamkuta binti huyu kuna wakati anaanza kulalamika kwamba sipati wachumba, lakini vijana wanapokuwa wanakuangalia wanakuona kwamba muonekano wako ulivyo na maisha uliyoyaweka, anaona hawezi kukumudu wewe kuweza kuishi na wewe, kwa sababu kama mwanamke vidole vimejaa kucha bandia, mikononi mpaka miguuni, usoni umeweka kope za bandia, matako umeweka ya bandia, rangi umeweka ya bandia, kila kitu umeweka ni bandia ndani ya maisha yako. Unategemea ni nani atakaye kuoa? Sana sana kama utakuwa tu ni kwamba jamvi la wageni, utaitwa na huyu atakupitia, utaenda kwa huyu atakupitia, utakatiza kwa huyu atakupitia, mwisho wa siku utaonekana ni bango la matangazo. Lakini bado ninakusihi, una nafasi ya kuweza kurekebisha maisha yako. Jirekebishe, tulia, jiweke kwenye muonekano ambao uko tayari kama bibi harusi anayehitaji kuolewa. Kuwa na tabia njema, jifunze kufanya kazi za mikono, kama ni kupika pika, mapishi mbalimbali jifunze. Kuna vitabu vipo vingi ambavyo unaweza ukajifunza ni jinsi gani unavyoweza kupika ukijiandaa kama mama wa familia. Sasa kumekuwa na mabinti wengi, anaweza akampata kijana, ni kweli, na pengine ikawezekana binti yuko katika mazingira ambayo ni mazuri, ya kwamba anamcha Mungu, lakini unakuta pia kinachowasumbua pia unakuta wana machaguzi ambayo wanayaweka, ya kwamba pengine anahitaji mwanaume mwenye gari, mwanaume mwenye pesa nyingi, mwanaume ambaye ana vivutio vya kuweza kuvutia. Kwa hiyo hata anapokuja kukaribishwa kwenda kumtembelea kijana, atafika ndani ya chumba cha kijana, ataanza kuchunguza, ana friji, ana TV, ana kitanda cha 6 kwa 6. Lakini kumbe unachopaswa pamoja na hivyo vitu ni muhimu, lakini angalia hali ya kijana kwamba je, anachapa kazi, hata kama ni saidia fundi, hata kama anasukuma mkokoteni wake barabarani, lakini unaona kwamba tutakapokutana pamoja, tukiishi pamoja, ukitumia akili yako wewe, ukatumia na mazingira ya mwenzako alivyo, akili zenu mkaziunganisha pamoja, mnaweza mkafanya jambo ambalo ni kubwa katika familia yenu, mkafanya maendeleo makubwa. Kuna watu ambao tumewaona wamepitia katika hizo njia na wakaweza kufanikiwa. Hawakuwa na pesa, ila walijishughulisha kwa kazi zao ndogo ndogo za shamba, wakalima mabustani, wakitembea na baiskeli, wanauza maji mitaani. Lakini kwa akili iliyokuwa ya maarifa ya mwanamke na mwanaume walipoweza kuviunganisha pamoja, waliweza kufanikiwa katika kile wanachokihitaji katika maisha yao. Kwa hiyo ninaomba binti uweze kuwajibika. Angalia kijana maisha yake ya kiroho yakoje na kazi zake anazozifanya. Kama anafanya kazi zake za mikono ni nzuri, sio pengine za kukaa maofisini hivi, lakini anaweza kujishughulisha kufanya kazi mbalimbali, huyo unaweza ukaishi naye. Ni jambo ambalo litakuwa ni jema kuliko ukabaki unachezewa na kila mwanaume, kuliko ukabaki unajiuza huko kwenye kikundi, lakini umeshaburuzwa na wote. Huko kwenye kwaya umeshaburuzwa na wote, huko sijui ofisini umeshaburuzwa na mabosi wote, kiasi kwamba watu wanakuja pale, hata kama wana nia nzuri, anakuona uzuri wako unavutia, anashindwa kwa sababu ana taarifa zako ambazo anazipata si nzuri. Lakini ishi maisha mazuri ambayo yatakuwa ni kivutio kwa watu, yatakayokufanya uonekane ni mke mwema, uonekane una thamani machoni pa watu, uonekane una heshima ambayo itaweza kukujenga kwa katika njia ambazo ni sahihi. Hata mtu anapokuja anauliza, bwana, nina shida na mchumba, unakuwa tayari kuweza kumwelekeza, nenda, kuna binti wa fulani atakufaa, tabia zake ni nzuri, anamcha Mungu, ni mchapakazi. Lakini ya kujikuta upo umekaa tu, Umekaa huko hapo ndani, umekaa tu. Ukitoka hapo unasema ninaenda kwenye gulio Jumapili, lakini kule mnaenda kukutana, unaburuzwa, ukirudi umechoka. Unaona? Na kijana anayekufanyia vitu vya hivyo mara nyingi huwa hawaoi. Ukiona kijana anakuambia ya kwamba nikuonje kabla, ya kwamba eti nisiuziwe mbuzi kwenye gunia, mara nyingi huwa hawaoi. Mara nyingi atakaa kukuonyesha ufundi anaouweza, akuchezea na kisha kuchoka atakuacha. Kwa hiyo ninakusihi binti yangu wa kike, ninapotoa ya maelekezo na hizi semina ninazozidi kuzitoa kupitia hii channel zipate kusaidia. Ninaamini kuna kitu ambacho utaweza kujifunza. Wanaume wengi si wa kweli, wanaume wengi ni waongo. Akija kukufuata, bwana nataka hiki na hiki, mwambie kama unanihitaji fika na nyumbani. Na hata anaweza akafika nyumbani akala mpaka na kuku nyumbani, akachinjiwa mpaka na mbuzi nyumbani, lakini bado nia yake ilikuwa ni kutimiza haja yake ya kiu ya tendo ya ndoa. Kwa hiyo hakikisha tendo la ndoa, mwambie tutakapofunga ndoa utalipata tendo la ndoa, utakula mpaka uchoke. Mungu akubariki unapokuwa unatafakari, na Mungu aweze kukusaidia sana, kwa sababu hapa tuko kwa ajili ya kuelimishana, tuko kwa ajili ya kusaidiana. Ndoa ni taasisi kubwa, ndoa ni taasisi aliyoianzisha.